President William Ruto has urged Kenyans to embrace the Social Health Authority SHA for universal health care, highlighting its benefit over defunct National Hospital Insurance Fund, or if you prefer the acronym NHI, or rather NHIF, seeking or rather speaking in Chepalungu, Bomet County during a cabinet minister John Koech funeral. He revealed over 21 million Kenya shillings have been registered, with 47,000 signing up on Monday alone. Ruto emphasized free treatment at the level 2 to 4 facilities and enhanced healthcare delivery through better data system. The announcement, or rather the announce, he announced an additional 10 billion for KEMSA to improve medical supplies. The president also updated on progress in agriculture, education, electricity, and infrastructure, challenging critics to provide constructive alternatives.
Tuko na watu wengi ambao hatuwezi kuwafikia kuwalipia. Tuko na watu katika hii vijiji yote hii pia wako na bills ya hospitali, lakini haiwezekani sisi wote ama mimi ama viongozi waweze kulipia kila mtu, lakini tunaweza kuwa na mpango ya kuhakikisha ya kwamba sio wale wenye uwezo peke yao wanashughulikiwa, kila mwananchi anashughulikiwa. Na hii program ya Taifa Care, hiyo SHA, ndio itahakikisha kila mmoja wetu atafikiwa na usaidizi wa mambo ya matibabu. Mimi ninajua ya kwamba nimepatiwa kazi na wananchi wa taifa la Kenya, na hiyo kazi nimepatiwa, najua mtihani ni 2027, na hiyo mtihani ya 2027 sipangi kuanguka hiyo mtihani. Hiyo mtihani ya 2027 mimi najua vile nitapita hiyo mtihani.